Na wasiwasi hata Libasse Gueye kama hakuumia, kama hakuumia. Simba kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club akampoteza. Sasa huo ndio ukweli, mimi nakwambia ukweli. Kama hakuumia Libasse Gueye ni ngumu kubaki Tanzania. So ukiniuliza mimi, sio kwa sababu labda naichukia Young Africans, siipendi na nini, hapana. Hata leo Allan Okello angekuwa wapi? Angekuwa wapi? Ningesema ya kwamba Allan Okello hafiki ubora alokuwa nao Libasse Gueye, na nakuhakikishia hata thamani yake sokoni itaenda juu maradufu kuliko mchezaji mwingine yoyote hapa Hapa kwenye ligi kuu, kama hatopata majeraha, kama hatoingia kwenye mkumbo wa baadhi ya wachezaji kufanya starehe na nini.
kwenye ligi kuu.
Tegemeeni makubwa sana. Mimi huwa nikikaa na ubukuzi wangu huwa nakaa ndani najifungia tuli, natafuta juisi yangu ya matunda ama ya haya makemikali, nakaa ndani najifungia, naambia Mabilali tulia, ni acha kelele. Natulia, napitia majarida yangu, naangalia, napitia majarida ya Afrika, naangalia, najiridhisha, ndo nakuja kusema. Na ndio maana mara chache sana mimi ninapokuja ninaposema huyu mchezaji ni mzuri, huwa akija kufeli basi anafeli labda kwa sababu zingine za nje ya uwanja, lakini mara nyingi huwa nikipointi mchezaji ni mzuri, basi huwa ni mzuri kweli. Simula vizuri.
Huyo ni Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Anicet Oura ni moja kati ya nyota ambaye alivyokuja kulikuwa kuna maneno mengi yakizungumzwa kutokana na yeye kuwepo nje ya pichi kwa takriban miezi 4, na hilo tulilizungumza, ukaweka wazi ukasema kama atakuwa na ule ubora wake ukiachana na majeraha ambayo yuko nayo sasa hivi, basi Simba wamepata kitu. Mwendelezo wake ukoje hadi hivi sasa?
Ambacho nilichokuwa nasisitiza ni kwamba class is permanent, form is temporary. Kama class is permanent, form is temporary, anachokionyesha Anicet Oura ni class, daraja. Daraja lililomfanya akatoka hapa akaenda Stellenbosch, daraja lililomfanya akatoka hapa akaenda kucheza Finland, daraja lililomfanya akadumu kwenye kikosi cha ASEC Mimosas na kuendelea kuwa bora zaidi. Salome, football huwa haidanganyi. Football ni science. Ni science ambayo hivi sasa watu wanaingia maabara na kufanya experimentations, kwa maana kwamba kujua bwana hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kiko hivi, hichi kitu na kinaleta matokeo gani. Simula vizuri. Kwa namna ambavyo Anicet Oura anavyocheza,